Demu yako anafaa kuwa best yangu. Kaya ni sako yangu.
Sana. But sikia, sasa nikwambie future.
Hivi na
Hapo unasikia?
Sasa nikushow. Hii ni facts.
sasa hapo sasa ndo umempata. Huyu jamaa, huyu Kai, maliza niongee mwanzo.
Ona, hizi ni facts. Facts. Mimi nimeishi kujua. Unaona kama ni muri wangu, sifai kuwa naongea na manzi yako sana. But sasa nimepata opinion tofauti in this sense.
Masuka?
Kwa sababu reason nasema hivyo ama reason nilikuwa na believe hivyo ni kwa sababu naona ni kama naweza kuongewa or kuna vitu mtu ongea na manzi yangu zenye ni unnecessary. Na sasa swali ni mimi ni boys wako, mimi ni sako yako hiyo ya ndani.
Exactly.
Hiyo ya ndani namaanisha ni aje?
You know everything.
Hiyo everything hiyo.
Yeah.
Kwani si part of everything? Unaona kama mimi na hii akili mzuri, ona na with your mature head na with everything.
Jamaa anasikia na washa washa.
Ikifanya sema mature head. Hey, kwani okay.
Yeye yake si machua.
Unaona like na maturity yako yote unafaa ujue, mimi nafaa nijue mtu wako ni wako na anafaa kuna boundaries.
Hey, wewe siku gani?
Na pia anafaa ajue kuna vitu, unaona si ati ni kujua tu kwa akili, nafaa ni communicate nimwambie. Jua sana na ana boundaries. Hata Kikuyu inasemanga.
Ukweli.
So mwanamke wa 20 years anaweza kaa chini na watu wa 60 years na wakule udaku ya sex na positions nothing, na hakuna kitu ita happen, lakini huwezi pata wanaume wa 60 years wakiongea tu ovyo ovyo mbele ya, kwa sababu wao kuna boundaries ya wananga.
Ukweli.
So huyo msichana wako nafaa unamwambia ni aje buda, nataka tuongee huyu dem akiwa hapa, sisi ni marafiki sana na huyu ni boys wangu. Juu ngori ikitokea nafaa ni huyu ndo anafaa ni alert wa kwanza. Like anything iki happen around nafaa nijue hii na hii na hii na happen. Mtu wako akikukosa anaweza ni reach mimi ndio tujue wewe utapatikana aje.
Anakupigia wewe wa kwanza. Ajue
Ngori ikitokea mzee ugonjeka usiku, mzee hufanya vitu kadhaa, but kama hakuna ile link fulani, na sometimes ngori yenye mkono wako kwako kwa wewe na bibi yako haifai kusolviwa na watu wengine. Wengine ni tu huyu mtu wako akuja niambie na by the way, kai mimi sijui ona future sijui ama Skylar,
Huyu jamaa ni kama
Nataka kusikia kwenye boy anataka kusema.
hata mimi nika unaona huyu,
Anataka kusikia kwenye boy anataka mpaka anataka kuruka ruka, nikana anasha na mkojo.
huyu jamaa
unaona huyu akuja niambie by the way Skylar amekuwa akibehave different hapa, alafu ndo nimwambie ni aje. So kuna part ya Skylar,
Jibu to call.
kuna part ya Skylar yenye haujui. Skylar alikuwa hapa na hapa, si udaku, na muinform ndo ajue kukuhandle hiyo story. Ngori yao nazimia moto wapi?
hapo.
Lakini sasa on this other side yenye tunasema manzi yangu hafai kuwa best yako ni kwa sababu tuko so perverted, akili zetu ziko zimeoza tu sana na hatuna the muscle, hatuna balls. Hata niseme tu hivyo na hiyo, hatuna balls, hatuna balls za kukua wanaume, hatuko wa true the point ya manzi yako akiweza nikatia hata before nikuambie naweza mkemea na ishi hapo.
Isema tu hivyo. Nataka kujua.
Sikia, naweza mkemea na ishi hapo na uishi kama umefurahia.
Mkembe niambie.
Angalia hizi vitu, look at these two scenarios. Anikatie ama anionyeshe kitu ufala, nikuja nikushow. Unajua nimefanya nini? Nimewasha moto ya vita kwa huyu.
Exactly.
Umecreate nini?
You see, like nimewasha moto yenye unataka wewe, unajua una feel vizuri juu una feel mimi ni boys wako.
Umecreate nini?
True kabisa, na nafaa nikushow. Kama mimi naweza kuja nimwambie we, hebu acha ufala. Huyu ni boys wangu na najua interest ina changing na nataka nikueleze na hii direction ndio uko wataka.
Sema haraka.
Ona, huyu ni boys wangu na unafaa ujue mimi na wewe hatuwezi fanya anything.
Chini.
Na najua vitu zina changing in this sense. Mimi nikiwa kwenu ama huyu dem akiniona kwa environment, kuna vitu mimi desire, kuna vitu wewe desire, kuna vitu manzi yako hataifanya ama hajui kudo, but ati hawezi fanya. Na kuna venye, kuna the person she is right now and she will become someone else, but kuna the person you desire. Kuna zile traits unakaanga unajiuliza, nitumie ila atafurahia nayo. Tuende bash, kuna wasichana hata kuna furumba nyana hivi, lakini hajui kutwerk. Si ati hawezi, unaona?
Unaona amerudi haraka hapo.
Na kuna mwenyewe anaweza like atauliza hii ni inaenda kaa hivi kaa bearing, haimaanishi yule ati ni mlemavu ama tofauti, kuna tofauti hapo.
Bora anaweza.
So una guess what, Skylar manzi yake hajui kutwerk, atatamani nini in that hiyo scenario? Atatamani yule mwenye anajua kutwerk juu kuna kenye anatamani hiyo time. Same thing na sisi binadamu, kuna traits tunaonanga yenyewe unaanza kuwa attractive, unaanza kuwa attractive, na si ati ni si, na si kitu mbaya, na si kitu mbaya msee kutamani kitu, ni ati wewe unafanya nini na hiyo kitu, kwa hiyo thought umeikaa nayo.
Umeanza kuweka kwa point yangu wewe, hata kuua. Haya. Wacha nikuulize Jasper.
Uliza.
Wacha nikuulize Jasper. Wewe kama mori wangu, si uko lawyer? Like sasa this is my bro.
Mbaya, mbaya.
Like wewe ni lawyer kwangu. What do I mean by lawyer?
Not in terms of intimate. In terms of loyal design, hata ukipata deal uko like mimi niko na boys wangu,
Nataka nimuingize hapa ndani.
Lazima kuwe hapa ndani. Like hata kama uko kwa talks zingine zenye like kaa niko hapo, nataka si yuko hapo, like zenye nafaa kuwa hapo, lazima una animation.
Na kumention lazima nihakikishe.
Ah, kuna boys wangu future, like kuna hiyo loyalty fulani iko.
Hata si lazima niseme jina yako. Najuanga tu hata at the back of my mind niko hii shughuli napiga na mtu ama siwakingi peke yangu.
Kuna boys. Bas. Unaona nikaa tu sasa hizi nikisikia tu hapa kuna shughuli ya dance. First thing na click Skylar.
Hivyo hivyo.
Unapata? So kuna hiyo loyalty tu fulani uko nao Jasper. So hii time dem yangu amekuja kuflirt na wewe, mbona umkemee ukose kuniambia? Uko loyal kwa nani? Kwake ama kwangu?
Ah, basi sasa nataka uangalie na hii point. Umekuja vizuri sana na niko na hii kitu hii. To,
Jamaa, alikuongea.
Haya yake imejaa toa in
acha nikwambie. Sikia. Acha nikwambie, future. I'm loyal to you, not just to your interests, not to just the things that interest you, but also najali feelings zako na well-being yako ya akili na roho. Kwa cheki ni wholesomely. Hii haikuji ati ni nini?
Jasper.
Wholesomely. Nataka uiangalie hivi, mzee.
Sitaki kuangalia.
Ona Skylar, nikijua unaingia kwa ile shimo na utaweza kujitoa.
Okay. Sio shida kwa podcast watu watatu. Sasa hata kama sitaki kuangalia wala lazima uone.
Skylar, naona kuna shimo pale. Sio, kuna shimo pale.
Ananiongelesha.
Hii shimo ukiingia, akina jua wewe hautaweza kuihandle, hautaweza kutoka kwa hiyo shimo unless ukuje tukuto. Na assuming huu ni manzi yako kama ni bibi yako,
Okay, let me just ask you this. Sorry to cut you short. Acha nikuulize hivi. Okay. Assume sasa ameflirt na yeye umemkemea. What else are you going to do? Ama imeishia hapo?
It happen mara moja tu. Depends with the intensity at the same time.
Nakuuliza hata isi intensity obvious haizi kuja tikaa kuuchi once.
Ina depend ulidu. Na nakwambia
Akuja akiwa uchi.
Atakuja tu kuflirt na yeye.
mse, uchi is the simplest thing to do. Kuna vitu zingine more like kuna vitu zingine zinakuanga heavier than tu hiyo.
Sawa.
Kuna unaweza nitamani na uzito ingine hata bila hata kutoa nguo.
Sema tu nizo light light basi. Tusifike huko, tusifike.
So unaona kuna venye unaweza flirt na mimi na naona yenyewe mahali unaelekea wewe hata huangalii tu saa hii, unaangalia na huko mbele. So unaona mimi nikiweza ona manzi yako kama nikujia na uzito yenye ni kama anataka akutoke akuje kwangu. Unajua kuna ile tu na wewe venye msee amekam. Hiyo ni tekengori. Future, hebu kam.
Sawa.
Hebu kam.
Acha na hiyo. Asikuwa na hiyo. Mimi sawa.
Hata
Chakula dudu.
Kula dudu. Ni juu unaongea.
nimeongea sana hata siongei.
Wewe unaka point.
Ulikuwa kitu ya kusema kwanza. Ulikuwa unasema nini?
Uja kai.
Umepotea.
History ya ubeshte. Ati ubeshte. Huyu manzi yake maana huyu karibu anitolee panga.
Juu ya nani best yake.
Mpaka niambia delete namba yake kwa simu.
Lakini pia si ati ukae ukitext manzi ya wenyewe.
Like, ni ukweli, acha nikwambie. This is what I'm saying.
Sim text ni ile kuna
Bro, what the fuck do you have my girlfriend's number, man?
Why do nafaa nikuwe nayo.
time manzi yake hata ndo amenitext. Unaona? Manzi yake ndo amenitext.
Ya nini?
Nafaa nikuwe nayo.
Manzi yake amenitext. Sijui alikuwa ananiuliza nini.
Amekutext kwa nini?
Alikuwa ananiuliza nini? Kidogo kidogo.
Kwani hana life beyond wewe?
Hata ndo
Okay, si hivyo.
Sako yako
nashangaa man.
Si hivyo, acha nikwambie, acha nikwambie. Mimi sifanyi yote kuwa ati nimeshika hivi simu Skylark. Jamaa, acha na manzi yangu.
Umeshika simu ya manzi yako.
Simu ya Skylar,
Kwa call log.
Nimeshika hivi simu Skylark. Kwa call zinapata
Sasa
Ah, bro, nyinyi mnaongeanga.
nikuulize swali.
Ni shamba mnauziana nyinyi sijui.
Wewe uko insecure tu.
Si insecure.
Uko insecure tu.
Acha nikwambie, uite insecure. Lakini mimi I'm just cautious.
That's insecurity, but yeah.
That hiyo ni insecurity.
Cheki, wewe tuite insecure, lakini I'm just cautious.
Unajua kwa nini? Attachment styles kuna kwangana.
Bro,
Kuna hizo vitu zote.
Jamaa, huyu jamaa anakuwa na negativity
mimi nasemanga aje, demu yangu
Dem yako ehe.
mingi, negativity mingi.
si cheki, ngoja kushow.
Dem yako ehe.
Ehe.
Piga.
Demu yangu ni demu yangu.
Ehe.
Tukipatana na wewe, sisi tunaongea vitu zetu bro.
Na sasa kama dem yako ni rafiki yangu before kwa dem yako.
Ehe.
Sawa, acha akuwe basi rafiki yako.
Sasa tudu. Juu unajua kuna vile unaweza nipata.
Like
Future sasa hujui watu wetu mabishi wangu wote, si ndio? Hata na muri wangu dem na umcrushie. Mimi naweza toa connect. Sinaweza through pass. Kwani mimi bro kwa kazi gani? Si ndio?
Sawa. Kuna hiyo point.
So hiyo through pass ni aje msee ulikuja ukapata sisi marafiki. Of course after mmekuwa kitu moja kuna boundary kidogo. Mimi ndo nitai create hiyo boundary. Ile yenyewe na wewe usinipigie tu kila wakati. Siongea hata na mtu wako. Kuna vitu sasa nafaa shift kutoka kwangu ayapeleke.
Apeleke kwa mtu wake sasa.
But sasa kuna vitu zingine pia.
Unaona ile message ulikuwa umesema ile fulani ya kuna ile desire unapatanga from something from someone else. Unajua desire inakuwa kitu sio unataka na akili yako.
Kabisa.
Like it's ina growing hata wewe something.
Ina growing tu. Pole pole. Hata by surprise.
Acha nikushow.
Unashindwa kuresist.
Acha nikushow. Inaweza kuwa wewe ni mwili wako, si ndio? Acha tutumie tu the simplest kitu yote nasema. Sema tu anataka tuko na mandevu hivi bush. So all this time ile desire dem yangu.
Na hiyo ilikuwa desire yake. Hiyo ni ile fetish. Kama tu fetish yake.
Sema tu fetish type of shit.
Lakini alikuchagua wewe though.
So mimi tukapata
Alikuchagua tu wewe venye uko.
Kwa kusema kitu.
Ehe, alikuchagua wewe.
Nataka kukushoot down hiyo point yako before
Sasa
Endelea.
ifike.
sasa hajanichagua, nimemkatia.
Ehe.
Amekuchagua. Buda.
Sawa.
I mean, hey.
Ali make choice. Cheki, ona.
She made a choice and she chose you.
Future. Future, unataka Lamborghini, si ndio? Una doya nini? Kavits. Si ndio? Si ni gari, bado ni gari.
Yeah.
Eventually una come kurealize by that Vitz ni efficient kuliko, tulia, ni efficient kuliko.
Lambo.
Kwa sababu ya nini? Mimi nilikuwa naangalia Lambo kwa sababu ya look yake nini na nini, class na kila kitu. But then over time nimekuja kurealize by the way, unajua kenye ninahitaji ni because kuna difference here.
Means of transport, mode of transport.
There's what you want and what you need. Most times why we are failing hata kwa marafiki na relationship ni kwa sababu you are going for what you want
Hata in life, I know what you need.
na una lose what you need. So you see what you need.
Nakupata. Nakupata.
Manzi yako kenye alikuwa anahitaji, kenye alikuwa anatamani ni msi yako na mandevu. Kwa sababu kulingana na yeye na mahali ametoka, watu wa mandevu wanakuanga na ile idea. But yeye alikuchagua, yeye ulikuja hapa ukamuonyesha dunia tofauti.
Yule boys anasema nini?
Cheki.
Bro, unajua desire za wasichana wewe ni strong kuliko za wanaume.
Si ulimkatia? Nani alikwambia hivyo?
Bro, acha nikwambie, unajua unaweza kuwa una desire kitu Jasper, na saizi unaiangalia hivi unasema, okay, naitaka lakini si sahi. Lakini unajua wasichana wewe bro.
That's the whole point. Kwa sababu ya nini?
Bro,
Future cheki. That's the whole point. Yeye, unajua wasichana ni meticulous na zile details. Like msichana anaweza taka kitu into detail, like anataka hata rangi, size, shape, time, like hizo vitu zote anazijua na anazipanga hivyo. Wewe ama mimi nikitaka kitu, probably hata sitafikiria vitu mob. Hata nikitaka gari ama nini, sitaki kufikiria hata rangi ni ya kazi. Bora nataka jezi ya Man U wazi.
unakupata. Unakupata. Sasa unaona hiyo kukua detail, sasa ndio kitu dangerous bro. Wacha nikwambie, hii kitu ina growing, nimekwambia. Ndio mnakaa na make sense hapa.
Tunaongea,
Una make sense? Like una make sense
Tapiga.
tunakusikiza.
lakini ni upuzi kwa sababu kuna time tuliongea tukaambiana aje akili ya mtu ya binadamu ni the most malleable thing.
Tusikize, tusikize. Who boys?
Like unaona akili ya binadamu is the most malleable fucking thing in this life. Malleable inamaanisha nini? It takes in things, takes in things.
Mwambie huyo.
Unaona vile unaweza shika, unaona unga ya chapati, or rather model, clay ya model unaweza tengeneza into any shape, anything.
Anything.
Ukishika kawaya hapo unaweza kaunda kagari, circle, triangle.
Gari, nini, bike.
Hiyo ndio malleability ya kitu. So which means whatever comes in, unasikia garbage in garbage out. Hey, hii kitu ni training, consistency. Ni ile ya cheki mimi
My fucking goodness. Sasa mimi sijui ku control desire zangu.
wewe ni kwa sababu ya unaona hii,
Mental, change mental.
Hakuna si mental bro. Acha nikwambie Skylark.
unaona men are visual beings from creation. Wanaume ni hii kitu. Cheki.
Lakini mnakaa
Unaona kenye unaonanga hii future? Si wewe peke yako. Wanaume wote, take 100 men, ask them. Ama hata don't even ask. Take 10 men. If 100 hata ni wengi. 10 men, put them somewhere in 1 month. 9 of them will be thinking of the same thing. Ni mara ngapi future tumetembea na wewe tuko na msichana mrembo na tukaangalia the same time?
hapa.
Tuliambiana.
Acha na hiyo point. Sasa over ku diverge from the message.
Ah, sikia, divert, tuliambiana. Hatukuambiana.
Ataambiana.
Sasa turudi hapa kwa yeye unasema sijui nini. Huyu msichana wako.
Yenye anasema sijui nini. Huyu boy anasikiza kweli.
Like haelewi sijui nini.
Sielewi like nakusikia but I add up. Jaba.
Okay.
Jaba.
Okay.
Jaba.
Okay.
Okay.
Na ujue it's not cast on stone.
Acha nikushow my angle.
Your opinion.
My opinion. Before sasa niingia kwa Jasper huko.
Rusha.
My opinion on you. Bro. Ka dem anapenda dem jamaa akona mandevu. Akanichagua. Umeshinda around. Trust me you. To some point atakuja kuflirt na wewe. Tunaenda kwa ile message. Sasa ndo sasa tuingia kwa loyalty. Yeah. Ina happen kwanza, ina happen hata bila ya kutaka. Hata kama Jasper ulikuwa unataka dem ako na matako, alafu ukaangukia yenye mwenye ana sana. Wangu ako nayo.
Desire lazima ikame.
Itafika tu point utaangalia tu dem yake, hiyo dress ni moto, si ndio?
Desire itakam. Si ati nini, desire itakam.
Like utaiangalia tu.
Desire itakam.
Sema tu kweli. Tuko tu jani utasema, hiyo dress ni moto.
Itakam.
Lakini tunaongea si dress, tunajua ukiwa umeangalia. Si ndio? So atakuja flirt na yeye. Hapo unakuuliza loyalty. So utamcast out, na hiyo story iishie hapo.
Unajua hapo ndo sasa nakuletea discernment na wisdom.
Kani kitu one time.
Kwa sababu at the end of the day, si ni loyalty tunaangalia. Loyalty ya si mimi ni bro yako. Wewe ni muri wangu na nakujali wholesomely. Wisdom inakujaje? Nikiangalia hii situation, two things I can do. Stay silent ama ni act on it. Ndio. So acting on it now inakuja hapo ina branch na kuwa acting on it ni naweza ingia box.
Unaweza endelea, unaweza ingia box
Unaweza ingia box
Na nigonge na utaijua.
ama bas.
But ama sikia, tulia,
Kuna hiyo si unasikia? Sasa hao ndio tunanyambia ati demu yangu hakuna namba yao.
Ah, sisikie.
sikia, nigonge na utawaijua, nigonge na ujue na hakuna kenye utadu because ishagongwa.
Okay.
Shamba ikilimo imeli.
Shalimu.
So ama mara ya kitu ya tatu hapa sasa yenye ina branch ni nikuja nikushow.
Je, kuna kunishow na kuna kumwambia na
Ukasikia kuna hizi mbili,
Kumkemea,
uwasinyamaze.
niko na kidole moja bado imebaki hapa juu.
kumwambia ache ufala.
Nimekuja nikakwambia, hii by the way manzi yako kuna vile ameniangalia ama amenifanyia kitu. Unaona, anytime mtu anataka kuja kwambia hivyo, think twice, kwa sababu kuna vitu mbili.
Anaweza kuwa anamdai
Either ana yeah.
Anaweza kuwa mimi nataka tu nipande mbegu ya udem ni umbwa.
muachane naye ndio ni wai.
Mwachane ndo nimwe.
Na sasa nakuuliza hiyo yote wewe ni bro kweli?
So kuna hiyo sikia, sasa nakuja hapo ndo tumali, wewe ndo uta decide. After nimemaliza hii point, wewe decide nani bro nani si bro. So si huo kuna huyo mwenye amekuja kushow. But sasa hapa ndo again wisdom na discernment, ujue ni aje, mbona ameniambia. So kama amekwambia na goal yake si ukosana na huyu, goal yake ni utengeneze hapo nayo. Na si ati ni goal tu, ni akwambie.
Sawa. Sawa. Haina shida.
So hii ingine ni we cheki, acha upuzi kwa sababu ya hii na hii na hii.
Acha ujinga.
Na mimi nimekuja nikamwambia na sijamwambia pia, na sijamkemea ati pia na ubaya ile ati na we shetani, ni cheki control cheki na ni ile tu future.
Time.
Nimeona diab na mimi mtu wangu hana diab, si ndio? Nimegeuka hivi frumba nyani kubwa, niko unajua ina take 8 seconds tu wewe kunibadilisha. Ni ile tu buda wewe. Hiyo tu nimetoa.
Acha nikwambie, mimi sijui basi iteni secure.
So wewe niambia katikati yao
But unaona mimi nikikwambia buda wewe. Already ile view nilikuwa nakuona nao Jasper. Sha shift. Siwezi kutuma kwangu saa 6 usiku ati Jasper, check bibi yangu kwa nyumba man, abuenda siwezi.
Mbona unanituma by the way in the first place saa 6 usiku?
Sio ni bro wangu.
Unataka nini kuchukua nini kwako?
Cheki Jasper, niko Mombasa man. Abu ingia kwangu saa 6 usiku.
Bas, mbona huwezi nituma sasa?
Cheki. Juu kanisha kufanya hii. Where? Kanisha siwezi.
Swali
Ushaeka question mark.
Already nisha kutoa babe.
Ushaona red flag.
Exactly.
nikuulize. Sasa nikuulize swali. Just because mimi nimejipaka matope inamaanisha siwezi kuwa msafi.
Utaangalia pengine.
Sasa so unaona?
Insecurity ndio inakujia sasa hapo.
So unaona unakujaje? Unakujaje future? Mimi nikikujua buda, unajua vile umegrow kutoka tujuane. Si ndio? Kuna ufala ulikuwa unafanya huwezi haufanyi. Kuna vitu ulikuwa unabonga uko ai sawa. Same na mimi, kuna vitu nilikuwa nafanya na vitu nilikuwa nabonga uko gai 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 gai. Si unyamaze tu, si uache.
Ya Jasper, hujamaliza kubranch. Sasa kuna hiyo part umeniambia.
Ya mwisho ya nne nimekosha kwambia naweza mkemea ile na nitulie, na sasa among hiyo ya kukanya na nitulie, two things will happen.
Ya mwisho ni hiyo unamkaza unanyamaza.
Either udem ala ni mara vitu tatu, udem anaweza change na vitu ziendelee vizuri. Unajua nimefanya nini? Nimekuprotect wewe, nikatengeneza pale na nikasa and yourself, your wholesomeness, na nikatengeneza pale design yenyewe, nime bring sense to her mind.
Protect my emotions and feelings.
Na unajua kitu kingine nimefanya? Nime create boundary yenyewe haitawahi tena. Like nimeascertain ni aje udem, unajua udem nimefanya nini?
Hata yeye atakuwa na nini?
Nimemuonyesha ni aje mtu wangu anakuanga na watu wake.
Sikiza sasa, acha nikwambie. Sasa my point.
So wewe chagua nani bro wako nani si bro.
Wacha nikwambie, hapo hata hakuna mtu anaweza chagua. First thing first. Bro, my loyalty hapa sasa bro, nimekuweka Jasper. So hata ikikuja kuflirt na yeye, unafaa umkaje afu kuja uniambie.
Nikwambie.
Juu this is why. Kama anaweza flirt na wewe na anajua wewe Jasper tunajuana na wewe na wewe ni bro huku nje.
Je, nje.
So unafaa kuja uniambie, ndugu yangu, na si kwa ubaya. Ah, msichana wako kuna kitu amefanya. Nimemkataza ndio. Hata tunazoea naye usikie nimemkataza. Lakini wewe be careful.
Kaa chonjo.
Sasa nataka nikupe hii point.
Sasa unasikia hiyo?
Na hiyo point yako tu nikupe, nasikia nataka nikupe hii point na hiyo the same same trajectory umepanda nayo.
Umeumiza feelings zangu ndio.
Kuja nikwambie ni aje, si nimekanya ule na assuming amesikia, amekuwa apologetic or anything, amesema kitu, si ndio? Ndio kuna hiyo thought ya na by the way udem yenyewe ni question. Juu in the first place the time alikuja kunikatia, mimi nimeona red flag pia mimi, si ati ni wewe peke yako umeiona ama utaiona, si mimi nimeiona. Na si kumbuka wewe ni bronjes. Na by the time nakanya udem ni juu nakufikiria. So nikikam kwako sasa, nikikuja sikuji kwako nikiseti manzi yako ati nikuje nimwambie nikwambie vile anafaa. Unajua ndaanza kufanya nini? Kukuonyesha directly ile buda
Unajua, wacha nikwambie Jasper. Unajua mimi nasemanga nakuwa na motion moja kwa hiyo maisha yangu.
Yeah.
I will pick whoever is loyal to me. Unajua mnasemanga bros be hoes.
Na wewe be loyal to hakuna loyalty
Unajua mnasema bro before hoes. Mimi nasemanga I will pick whoever is loyal to me. For example, kama inaongea kweli juzi.
Loyal to you inamaanishaje?
Nasema aje?
Kama wewe Jasper huwezi kuja kuniambia demu yangu alikufanyia shit, then you are not loyal.
Buda, real
Juu acha nikwambie, kuna point inafikanga bro, we are not control as men, we are not controlled by emotion.
Ni facts na vision things.
Better ukanyange hiyo roho ikanyange ivunje, lakini uniambie bro, cheki.
Kuumize na usonge na ugrow.
Wewe umiza tu, lakini wewe tu jua ukijua huyu demu yako kwa ni mimi. Kani mimi amekuja akanishikia hivyo ndevu ina sexual way ati wewe tu jua huku nje ndugu yangu atashika mwingine mwenye hata akataa kama mimi na utafanywa mbaya.
Anaweza atashika mwingine mwenye ako na ndevu. Sasa naona from experience ya maisha, real life, unajua Viki. Unajua wale majamaa tulikuwa tunakuja nao Nibs. So manzi yake alikuwa anakatia mimi na anakatia bro yangu marehemu. Na si yeye, si huo tu, mabeshte wetu.
Ukisema marehemu inakaa mbaya, sema too late.
Yako si alienda Sayuni.
Sema too late.
Kwani amechelewa kwenda wapi? Marehemu. So ni ati
Ya, we Yobi, tukoona hapo. Uko sure?
hiyo point hutaki ishikwe.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hii kwa nataka ikuwe black. Okay. Karada.
Umwamini?
29:59.
Unaona uko na trust issues hata na maboys. Umwamini?
Si hivyo, si hivyo, si hivyo. Ni ile.
So insecure.
Acha nikwambie, why do it insecurity?
Ah, sana.
Si insecurity. Cheki
Manze.
Cheki, na nataka sasa
cha kwambia. Mimi niue.
Ehe, huyo dem. Hata hiyo story yako.
utakufa tu na maisha itaendelea as if nothing happened. Like ni kama huko una exist. Ni reality.
Uboza amekuanga na shida na mimi. So tuvae gloves, tuje majembe.
Ni reality check. Hata majembe, hata chimba chimba inua haiwezi bado solve hiyo.
Acha nikushow.
So unaona mimi nakwambia, unaona udem? Back then hatukuwa na wisdom ya kujua ni aje. Mtu wa best yako akikujia hivi unafaa ufanye hivi na hivi. So unajua mimi sisi tulidu nini? Sisi tulikuwa tuna handle. Hatukuwa tunagonga, tulikuwa tuna handle na sisi kivyetu. So si manzi ya future, unaona manzi ya future ndio
Ile design.
Manzi ya future hand.
alikam kwako.
Ehe.
Unakuja unaniambia. Alafu mazee, kwani kulienda aje?
Hata yako, hata wewe.
So tuko hapa bado. Wewe umekataa, ameruka kwangu. Niko Skyla. Wa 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 wa.
Sikii imefika tani yangu.
Usikii ni kani mimi sasa hii time. So tuko tudu nini? Kila time tuko tunakemea ule dem, but sasa tunamuavoid tu.
Hata mumkemee mnajiambia mnakemea.
So sisi tunajiambia. So hatuko najua.
So kesi ni sio wawili tu tuna handle.
Hata hakuna kitu mna handle hapo.
Na sasa tuambie future. So siku moja future akashika simu akapata maujumbe. Na of course mdem atajichukulia nini?
Ndika.
Atakuwa victim. So ako zile za oh sijui nini nini. Sasa boys unajua future alifanya nini? Akaanza kutext wewe na simu ya manzi yake.
Kukatia sasa bro. Sivyo nilikuwa nataka kucheza.
So unaendelea, wewe unaendelea tu kuflirt.
Jembe.
Pia juu ya upuzi, unaona ile upuzi ya unajua kuna message unajibia, unakuanga tu ah acha nijibu, acha nijibu. Alafu kamlango.
Acha tu ni play along tu lakini.
Exactly, unaona kamlango anafunganga hivi pole pole.
Pole pole.
The next thing unajua hii kitu iko hivi.
Iko hivyo bro.
So unaona ilifika point hadi karibu udem alikuja, alitoka kwa mahali alitoka akakuja kwetu kwa nyumba. Ati amekuja tu anakujia bangi.
Ile ndio mlikuwa mnakaa huko.
Ati amekujia bangi. So unaona ishakuwa iko too deep.
Bro mlikuwa peti.
Like iko too deep. Hata nikiambia Bronjes wa nashindwa nitamwambiaje.
Ita create
So
Oh, juu already
tension.
in my head, unaona in my head niko zile za sasa huyu jamaa walai nitamuumiza na nishafuck up nini na nini hizo vitu zote.
ushaingia ndani. Like unajua already ushaanza kuflirt. So huwezi. Okay, na nitaka kumwambia already nisha fuck up.
Na sasa unaona saa hii mahali na stand. Buda, mimi nakuahidi. Manzi yako akianza kunikatia
So acha nikuulize, nataka sana kujua, usikate story hapo.
How did it end?
How did it end?
Yeah, how did it end?
Juu hapo nataka ku bring message nyingine.
tulivurugana na Broji.
Oh, haya.
Lakini after tumevurugana tulikaa chini tukaambiana, yenyewe mimi hivi ndio ili happen.
Another thing.
Kwanza kitu ya kwanza tulifanya ni mimi nili apologize. Nikasema bro, kuna kitu nilifanya yenye sikuwa nafaa.
Pole. Wewe hujui jokes.
Like kuna mlango nilifungua na sikuwa nafaa kufungua.
Unafaa kufanya.
Pole.
Na hiyo ni mimi makosa yangu, na take responsibility, yani makosa yangu na haitajirudia tena. So ni aje huyu dem, mimi nimeishi kukuambia like tulikuwa tunamwambianga hii ina happen hivi, hii ina happen hivi.
Huku uko sawa.
So tulikuwa tunamwambianga hii ina happen hivi, hii ina happen hivi, ina happen hivi. Haget memo. So si ati hatuko tunamshow ni kubaya. Ni vile haget memo.
So hawa maboys ni wale ukiwaambia kitu hawanini.
Unaona? Haget memo juu again pia si hatuwezi mpea senye. Unaona? Like hatuwezi mpea vitu anapeanga na msichana wake.
Juu acha nikwambie sasa, this is where sasa no, this is where my the loyalty stuff inakuingilia.
But they say
I will trust whoever is loyal to me.
Yeah?
I will trust whoever is loyal to me.
who is loyal to you?
Unaona kama just when una flirt na demu yangu, yaani wewe ni muri wangu. Eh?
Manzi yako sasa ndio.
Sasa like una flirt na demu yangu sasa. Si the other way.
Tuna flirt sisi wote.
Sasa like sasa nikaa tu wewe ndio umeanza.
Oh, nianze kukatia sasa.
Demu yangu akuja niambia aje? Lakini babe, huyu best yako Jasper, abuche conversation zake.
Anani make uncomfortable.
Unajua hata kama sema is bro before hoes, I will choose whoever is loyal to me.
Hiyo ni different. Hiyo ni different.
Hapo acha nikwambie Jasper, acha nikwambie tu Jasper, na siko ubaya. Mimi nakukata off tu roho safi.
Mimi niko na swali future.
Sasa kujua tukaa gapo tutaoshwa.
Nataka swali. Kuna hii ni based on a true story. Kuna negro fulani hapo alikuwa na date. So kuna msee, kuna nika Skylar na date.
Utakuwa audible kiasi.
Ndio. Alafu sasa Skylar mwenye ana date kuna best yake. Si mimi najua ama hata nitumie mimi. Mimi na date msichana fulani hapo, mpe jina X. So X ako na best yake Y. So si obviously nitajua best yake.
Kisha mbao sasa. Sasa tunaingia kwa Matrix.
Unaona? Jerry ndio na date. Ako na best yake Njoki.
Joki.
So sasa si nitajua Njoki by default juu ni best yake na tunashinda pamoja. Nimejua Njoki, tumekuwa tukiongea ile once in a while. Unaona? Again, si ati tunaongeanga sana, ni ile tu tukipatana tunabonga, ako na namba yangu, niko na namba yake.
Ila tu
Kwa sababu most times hata saa ingine bila credit anatumia namba ya huyu. Ndio tuna so na isha ascertainiwa tu hiyo ni best yake.
kumcall. Ndio best yake.
Na najua chali ya Njoki. So juu ana date. So ati tuna flirt at any point. Time imeenda. After tumeenda 1 year, 2 years. Njoki, nakumbuka Njoki aliachana ule msee. Sasa wako pamoja sana na
Na boy wake.
Sasa
Njeri wangu hapa. Wako like close sana juu distance na ni life happened. Sasa ikafika mahali Njeri wangu wakakuwa pamoja na Njoki. Pamoja tu. Alafu in the same environment. Njoki aka witness Njeri akienda kwa room na cousin yake.
Tena
Kuzo, eh? Like okay.
acha kwa chukua snap kwanza.
Eh?
Cousin yake. Ideally future tukiwa hivi watatu. Kuna wasichana wenye mimi ninajua. Ideally inakuangaje? Nyinyi wenye hawajuani, mjuani ama mnajuana, that is mkae mahali pamoja. Sisi wenye hatujuani pia tukae mahali pamoja.
Tukae
Ama mahali wewe si unajua huyu siendani na nyinyi.
wenye ndio hiyo.
Ama kama mimi niko na ama wewe uko peke yako na wasichana watano, wasichana wajikae peke yao, wewe ukae solo.
Oh,
Sasa aka witness na alikuwa ameona vitu weird weird.
Okay.
So ame witness tu vitu.
Ama kuz ita.
Unaona ako zinaenda aje? So akanyamaza nayo.
Kuza shikanangu jeki.
Unaona? Akanyamaza nayo. Alishuku. Alishuku. Na akanyamaza nayo. Paka kuja akaniambia, na by the way. Sasa ni Njoki, akaniambia na by the way. Nataka nikwambie kitu na usinijudge.
Au sijam.
Mimi nataka nikwambie hivi na hivi na hii ili happen.
Wanaambia mtu sijam.
Unaona? Hivi na hii na hii ili happen. Na hiyo story na amekuja akanichapia hivyo.
Guys.
Na bado mimi naendelea pale. But pia mimi sasa nikaanza kujoin dots za wa. Na by the way.
Ndio kisi yao unakuwa my type.
Yaani kumbe, kumbe hizi time zote hizi zote ndio maana like ina add up.
Oh. Oh, sasa boys zinaweza ku oh, exact.
Alafu unaona hizo ziki add up hivyo.
Fuck man.
So you tell me in this scenario, huyu Njoki alikuwa best ya manzi yangu, alafu sasa akakuwa best yangu. Yeye ni muri wangu ama si muri wangu?
Wewe Yobi.
Ako safe.
Yeye ni mtu ama si mtu?
Wale wase wamekaa.
Hadi wewe Njoki ni mtu.
Njoki.
I will choose her loyalty more than my girlfriend.
Sasa nikuongeze spice kidogo.
Hey.
It gets better.
Okay. It's getting worse, so many better.
Kidogo kidogo tumekaa hivi na umekaa kaa hivi, Njoki amedrop.
Kwako. Piga kanga.
We haikuwa imefika Burukanga.
Siaka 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 siaka
Ehe.
Baraka haijafika hapo.
siaka. Oh.
But unaona amedrop. Alafu na akago missing. Kidogo kidogo hivi mzee ameanza kusema yani tu vitu tu si
Akadrop nini kwanza ndio umetumisha baba.
Hata
v once.
like out of blues.
Okay.
Conversation tu kidogo hivi v once.
Okay. Okay.
You want.
But ujue at this
Ehe.
Nakaingia nyasi.
point mimi na Jerry, hii ni story hatuko pamoja.
Hiyo kwanza kisha
So huyu dem unaweza sema amebetray best yake.
ajambetray.
Sasa kwa hiyo story yote
Sasa hapo ndo tunaingia sasa a better conversation. Kula, leo unakuwa best yangu.
niambie.
So nikuulize, unaweza kula ex mori wako?
Sasa okay.
Unaweza kula ex mori wako?
Hata kuoa.
Unaweza.
Hata kuoa.
Bro, mbona nikose?
Hata kuoa. Achana kula.
Mbona utaki ya move on?
Buda. She's not good, but she's not good for you. She's good for me.
Lakini nakaa toxic, lakini
Inakaa weird.
Toxic kwa nini mzee? Toxic kwa nini?
Jasper.
Lakini
Niambie toxic kwa nini?
Basi umetoka kusema unataka demu yangu tumjuane bro. Basi umetoka kusema hivyo bro. Sasa imagine nimekuja napata bibi yangu, aki ex wangu ni wako.
Bibi yako, ikifika kwa bibi ni different story.
Sasa si ndio umesema utamuoa bro?
utamuoa
Ah, ikifika kwa bibi ni different story. Lakini ikiwa ati ni dem, tuseme sasa future ulikuwa na date Wangari pale, alafu mkaachana, si ndio?
Ehe.
angarie tape yako.
Na Wangari Na angalia ni type yangu ama over time tumekuwa mabeshte, alafu sasa mliachana na iko na by the way amko pamoja na huyu dem.
Ambao tuko pamoja Jasper. Ala wewe.
Ah, like
Wewe mbona unasikia well, unaweza
Nasikia vibaya bro.
ah, bana tu bana.
Ah, Jasper hapana.
mbona usikie vibaya?
Si.
Nasikia vibaya bro.
Mbona usikie vibaya?
Ndio ndio kusema
Lakini walai hiyo is
Na si uko na mtu mwingine?
imagine, ngoja,
hapana.
Sasa uko na mtu mwingine na umesettle na uko sawa.
Jasper sikatai. Sikatai Jasper. Just settle, just move on. Acha kunimvusha ona haraka.
Basi mbona uko na mtu mwingine?
Alafu the worst thing huyu dem atafanya, the worst thing yenye huyu dem atafanya, vitu zenye alikuwa anataka future afanyiwe ndo sana kufanyia.
Ana move on haraka after 2 months. Au mko mkiongea? Eh. Hapana bro.
Eh?
Ujipatana na vitu kama hizo.
Like ini hiyo ngoma Chris Brown itakoje?
Huyu dem vitu zenye future alikuwa na expect.
Mimi nataka nikwambie kitu moja. Unaona brother yangu marehemu?
Hiyo ni mbaya.
Hapana Jasper.
Man, hapana.
Huyo brother yangu marehemu, kuna siku nilikatia.
Ah, tusiingie kwanza kwa Mary, usifanye hivyo Jasper.
Sikia, kuna siku nilikatia dem fulani hapo for 3 years. Miaka ngapi?
Tatu.
Utatu. Hata ni yani nilitoka tu na hug, hata busu. Alafu siku moja, sikia, siku moja tumeenda home.
Asikatai Jasper.
Na hiyo ni high school yote nimekatia huyu dem kutoka nikiwa form 2. Nikadi maliza form 4.
Eh.
Sasa nimekatia huyu msichana kwani anaingia box. Anikatai, anikubali. Amedate wasee kadhaa tu hapo in between.
Ako tu.
Alafu siku moja tumeenda home, unajua tumeenda kwa mto, kwa falls, tumechill. Mimi nikaamua si niingie ni swim. Wamekaa hapa na bro, wamebonga. Mimi wamebonga. Mimi nimeswim hapo dakika kaa 30, wao wamebonga.
Anaona tu ma six pack tu.
Kidogo kidogo. Nikashuka mimi nikavaa nguo nikapanda.
Kaenda.
Nipanda mlima tukienda home, ndiye anakuja hapo ananiambia, mimi nimekarashia brother yako.
Sasa una get point ngoja kwambia mandevu.
Niko
Kama anataka kama ataipata. Ataipata bro.
They go for what they want.
Aliniambia mimi
They go for what they want.
unajua mimi niliwa connect.
Sasa ndio
Nili
Na ndio ulikuwa
nakushow.
matchmake.
na wewe ndio ulikuwa unamkatia.
Eh, nili matchmake.
Sasa umeanza kunipata.
Na nili matchmake, sikia, nili matchmake na wali date for 2 years.
They go for what they want. Tena ukakuja tena ukakuwa tena Okay.
Mimi sikurudi hapo. But unaona yule mimi nilikuwa namtakanga. Alafu akataka brother yangu.
Aje wewe baba mko mmedate. Mimi naongelea Jasper, dem yako bro.
Mmedate.
Mmedate for hiyo 2 years. Niko hapo tu around
Kaachana.
Tukaachana.
mkidate.
Tukaachana.
Mkaachana. Jasper, unataka kumove on na huyo? Unataka kumove on na huyo demu wangu? Ah, usifanye hivyo.
Mimi si move on, mimi naanza upya.
Hadi
Awanzi, umekuanga hapa Jasper. Cheki hii
Ah, naanza upya.
hiyo hapo ndio sababu nitoaje bro code.
game umekuanga hapa.
Hiyo bro code hafai kuingilia hapo ama.
Sasa unasikia kilikuwa nakwambia aje? Ukiona Jasper ameangalia tu huyu demu yangu.
Hiyo ni bro code man,
Nataka uniambie hivi.
Ile time nitakutap hivi Jasper nikwambie.
like hii makes sense kwangu. But mi
Nataka uniambie hivi Skylar.
Wewe Yobi.
nilishindwa.
Nataka uniambie Skylar.
Yobi. Abu angalia kama ifika 29:59. Abu angalia kama ifika ngapi?
Dakika 4.
Oh, hii ni ya tatu. Oh.
Skylar, nataka uniambie hivi. Wewe ni bronches kabisa, si ndio? Of course, before ni move on ama ni kati yule dem ama nikubali kukua kwa relationship na yule dem. Ya kwanza mimi nitakuuliza, mimi nitaconsult. Kwa sababu ya nini? Si wewe ndio ulikuwa, wewe si wewe alikuwa manzi yako. Tulia.
Hata amesema hii.
Man, wewe inakuwa ngumu.
Kwangu.
Hata before uanze kuongea tension, usha create your tension.
Okay, sasa imagine Jasper, demo amekuwa kwangu 2 years, demo amekuwa kwangu 2 years, tena mpata kwako na tawe. Ai, Jasper, ikuli hivyo.
Man. Hiyo ni zero grazing.
Haukuli kila kitu bro.
Zero grazing man.
Kwanza kitu wasi nyati, huyu boys amekuanga hapo.
Man.
Sio kumesema kwa kitakanga hivi, nimetu hujaipata chance.
So alikuwa anangoja aruke ndani kama
Eh, anangoja.
Mimi
superstar.
Okay, niko nangoja point.
nataka uelewe. Nataka uelewe hii point mzee. Nataka uelewe hii point.
Jasper, sielewi bro.
Yaani hiyo siwezi understand.
Hapana bro.
Kuna two scenarios.
Walai, ay ay
Cheki.
Hauta understand.
Kuna
Mimi
ay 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 ay.
mbili.
sielewi.
Mara vitu ni mbili.
Ehe.
Ai Jasper.
Ni ati
Ai.
Wewe ni mbaya.
Peter ashaanza kuimagine.
Hapo imagine, hata ni imagine kama kama boys na swali. Wanakaa rooftop. Sasa bora ametoka hapa sasa move in hapa.
Huyu hapo juu.
Ah, bana tudu hivyo.
Hadi akihali ama akaenda wapi?
Hatufanyi hivyo.
Ati tuliachana eh?
Hata hatoki kwa ploti.
Sasa anakaa hapa. Sasa I don't man.
Hata roki kwa plot man.
I don't know plot man.
Sasa yeye yuko anakaa uptown,
Ah, hiyo nayo ni
Ah,
huko juu.
mbaya. Hiyo ni mbaya.
ni same na hii Jasper. As long as umekuwa check, acha kwambia Jasper. Unaona kama ungekuwa unajua sasa si Mamorio, hata kama tujiongea for 5 years, si bado ni Mamorio.
Ni vile utaki
Ah, sitaki
Hatuwezi kusikia
nimalize.
kusikia, hiyo sitaki
hiyo.
Utaki
kusikia Jasper.
Hiyo hata siwezi kuunga mkono.
niseme, cheki, umesema point ya si ni Mamorio, na tunaweza kosana hata 2 years, 3 years hatuonani, hatubongi sana, but si ni Mamorio.
Unaona si Mamorio? Lakini si Mamorio.
Sasa nataka the same scenario nikuweke hapa.
Akaa ni hiyo kula.
Tulia, nikuweke hapa nikwambie ni aje, buda, ulidate. Kuna dem ulikuwa na date hapa ni tukianza tukiwa Gatsi. Ndio?
Eh.
Huyo dem ulidate for long, juu ulikuwa hapo.
Eh.
Sasa acha nitumie example mzuri. Lakini nikimtaja atasikia vibaya.
Tumia. Tumia.
Jolenta, huyu alikuwa anataka Jolenta sana sana.
Mpaka sasa. Okay.
Ndio? Sasa si hawako pamoja.
Eh.
Ndio? Kama alikula ama hakukula, mimi niko na si ninajua tulia.
Okay, acha kukula. Kukula tunaweza kula si wote.
Alifuga, hata alifuga, tuseme alifuga na kakani wake.
Eh.
Na sasa sahi ni 2 years down the line, 3 years down the line.
Okay, kuna kwa okay. 2 years down the line. Eh.
Ndio? Ah, hii kitu like isha na si ati nimekuwa nikiongea na Jolenta ati kutoka time yenye tulikuwa hapo.
Isha.
Probably si tulikuwa tunaongea hiyo time juu obvious tunapatana kila wakati.
Eh, obvious.
So tulijua na hiyo time. So already tunajua na Jolenta. So One year down the line, 2 years down the line, nimepatana na Jolenta in a different yani space, tuko na by the way, nani huyu ameiva hivi?
Jisa
Okay, acha nikwambie.
So niambie
ametoka sasa kwa student
Jasper, unaona hiyo point?
sasa.
sasa hiyo
Unaona sasa hiyo ndio namaanisha hiyo ndio peke yake, only that.
Kani hiyo iko sawa. Unaona? Unaona kama Jasper, unaona nakwambia aje, Mamorio tunakuwa Mamorio hata kama tupatane. Like unapata maybe 2023 tulipatananga na wewe, tulikuwa 2023 back huko backwards tumekuwa Mamorio, si ndio? 2023 kwa tu fortunate maybe ukapata mboka huko Mombasa, mimi nikapata the other side huko maybe Garissa. Lakini si ni Mamorio, hata kama tuongeshanangi ni tu.
simu.
Kama nilikuwa na date before mimi niende huko Garissa, then kuja nipate mambo ni move on na huyu.
Hapana, hiyo na hapana.
Yes, hiyo ni sawa.
Azi, si sawa.
Like check already years zishapita na nyote mko mbali.
Juu ukitoka mliachana, ukitoka mliachana.
Kati ya chana ni sawa.
Bas, hiyo lakini si ati uende, si kukula, lakini si ati niende, si ati niende.
Kani hiyo kani hiyo kula. Lakini hapa Jasper mimi niko naye hapa.
Si ati niende, si ati niende Garissa.
Mnaachana bado mnapatana
Sikia, ni like future.
Mimi siachana na dem.
Kuna long distance.
Nairobi.
Siachana na dem yangu mko hapa.
Sikia, kuna long distance. Ndio, kuna long distance ile yenye umeenda Garissa mimi na bado naongea na mtu wangu. Ama tusi bado tuko in contact. Si ati tumeachana.
Imagine kuna kitu kaa hiyo, imagine.
Alafu wewe nikuja nipate future wale uliamua hata siku tu nikaongea ulinifugia. Like ulichukua ukaweka kwako.
Hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya.
Sasa hii si ni cheating.
Na pia hii hapa unasema oh swali.
Hiyo si cheating.
Unaona mtu swali si yako na manzi yake.
Eh.
Hii yenye unatoka hapa unarudi, hiyo nayo si poa. Juu again huwezi move on, si hata kuheal, huwezi kuja hapo niambie future.
Hauta heal, hauta heal. Ina wakati of wote.
Huwezi niambie ati leo tumeachana, kesho ameruka kwako na mnajuana, ati mmeanza. Hiyo ni kitu imeanza kubuild foundation.
Lakini acha nikwambie, juu in real sense, in reality.
Ni kitu ilikuwa hapo.
Sio kitu kikuanga hapo. Kama dem yangu vile mko nataka kusema dem yangu anaweza kuwa best yenyu. Ni ati pia anajua vibe yako. Anajua vibe ya Skylar.
Exactly. So in case muachane hata 2 years ikiwa
So hata in case ukiachana, akiruka anaweza ruka kwako immediately.
Anajua.
immediately hapana.
Lakini
Juu already anajua vibe.
Immediately nayo ni pre-planned. Hiyo huwezi ni convince ati hakuna kitu ilikuwa
Like
unajua
ina cook katikati.
si
mademu wana plan vitu
Na nakwambia,
anajuanga.
wanaweza kaa na yeye na kitu ameplan kitu kama
unaona ukiruka hapo hivyo tu kama super sub. Hiyo nayo najua hii ni pre-planned. Na hiyo hata hiyo sio bronzes. Lakini yenye nasema naweza hata oa ni ati huyu Skylar si alikuwa na Jolenta. Unataka kuniambia?
Just anza kulia mtu dem.
walai.
Zi alikuwa na Jolenta.
Si bro, bro,
Kana za move na ex wangu.
Sikia.
bro, bro.
Sasa anza
Bro code hiyo hata hauna.
Hata kuwa sad.
Bado hauna bro code.
Ona.
Hapo unasikia lakini huyu boys ni better.
Alafu wache uboya kwa best ya manzi yako.
Hapa hata hapo unasikia unapata kupata point hapo nyita insecure. Mimi nyita ni insecure.
Okay, kwa huyu sawa. Kwa huyu unaweza kwa
Hakuna it happens. Huyu boys amesema sisi wote tunakuanga ni desire ya wanaume. Sasa hata wewe unaweza kuwa hivyo. Hata mimi niko hivyo. Hata mimi niko hivyo.
kila mtu akona desire.
Ndio mimi nasemanga aje?
Hiyo lakini hiyo ni mbaya.
Ndio mimi nasemanga aje? Naona in this world si kwa petty.
Usikuwe mpeti at the same time.
Mimi nasemanga aje?
Usikuwe petty.
Naona in this world.
Usinifungie baraka just because ati wewe ilishindikana kuwa
Ah, hiyo nayo si baraka.
Okay, kama bacha basi iko hivi, iko hivi.
baraka kwako.
Tunakaa naye Nairobi, si ndio? Tumeachana. Endeni mkoanie na huko Mombasa, huko Kisumu.
Mali hatupatani.
Na sitawapata.
Swali ni how long imetake, how long ndio sisi tukakua?
Hata kama umetake 2 years na umeoana, hapana.
Si ati 2 years ndio tuoane. Imetake how long?
Hiyo nitakuwa nime move on.
Inatake how long ndio? Unaona wewe uliachana yeye.
Nime move in.
Si wewe ni murio wangu. Of course najua story yenye imehappen hapa. Kweli uongo?
Kweli.
Na most probably najua details mingi kuliko venye nafaa kujua.
Obvious. Ndio hiyo nakushow, dem hafai kuwa best ya mabori wako.
So hizo details najua, sikia, hizo details najua, hizo details najua za nyinyi kuachana nini. Jua ni bronzes, wewe unaniambianga mzee. Ulikuja uniambia mazee leo, leo Njeri hajanicheza.
Wewe saizi imagine kwanza anakuja na kufeed stronghold zake, weakness yake. Yaani wewe unamjua key spot.
Wewe unachukua tu manini, ni point.
Yaani wewe unachukua tu unaandika tu mahali unasema haka.
Mpaka zi tulia.
Ni kama memory card.
At this point probably hata mimi niko na dem. Ndio. Kwa sababu si ati niko single tu na si ati nafisia.
Hata mimi na move na next wako.
Hey.
Sikia, si ati nafisia manzi yako na si ati unanigongea.
Man, sasa hapo mmecreate enmity.
Sikugongei zi.
Tukikaa kwa meza hivi kwanza dinner date, double date.
Kika hivi kwa imagine.
Hata ni make interesting, hata nikuulize swali. Unaona vile unaonanga mdem interesting, eh.
Umesema interesting. Interesting, interesting.
Unaona, acha nikuulize swali.
Umesema
Acha ni make tuka spice tu. Pana in the works. Mimi na wewe tupatane mahali tuone wasichana ile yenye future ametuita mahali tukapatana wa strangers. Si kila mtu ako single.
Eh.
Alafu ule msee mwenye ulikaa naye wa kwanza nilikuwa tu ni ulijipata hapo mkaanza kumkatiana by default.
Yeah.
Alafu ugundue mwenye niko naye ndo type yako.
No, yeah.
Na mimi nione yenyewe.
Ah, hiyo nachukua. Hiyo nachukua.
Si the same same day.
Nachukua.
Tofauti ya hii nayo ni gani?
Hii ni relationship.
Bwana, hii hiyo red kasusu tushaoneshana for years. Na unataka kukula hapo bado. Hii bado hata mja decide kama mnajuana, hata hujui true colors zake.
Hii ni ile
Sasa hii pia hii ni the best man wins. Like hiyo already
hapa ni two horses.
So
Unasikia two
bas.
tunaweza kaa chini na Skylar tuambiane, buda,
horses. Hapa farasi ni mbili.
Tung'ang'anie ule. Hata nishafanya hivyo high school.
fanya hivi kitu. Asi tung'ang'anie ule si Juu hatung'ang'ani kwa sababu mwenye ako naye ni type yangu na mwenye niko naye ni type yake. Ni kuswitch ka through pass.
To exchange. To switch.
Switch, eh.
Hiyo mnaweza.
Sasa nataka nikuulize sasa the same same question in this scenario. Umedate Joki for 2 years.
Na sina type yangu, no kwa type yangu.
Hata sina type yako. Mimi nimedate Jambi for the same same 2 years ama even more or less.
Oh, una type yangu.
But sasa imefika mahali kwa unajua kudate ni kujuana. Si lazima ati tumedate ukuwe wewe ni wangu. Like si lazima tuko compatible. Juu hiyo ni process ya kujuana. Hiyo ni process ya kujua kama tuko compatible. End up tu ni aje aone huyu mtu wangu aone by the way unajua mimi Jasper ni kama si yenyewe, si kitu yenye nilikuwa nataka. Like si vile nilikuwa nafikiria.
It's not the man I was looking for.
Unaona venye nataka si hapo.
But
Na si ako entitled kutoka na aende atafute kenye yeye anataka na ama kenye inamfaa. Same thing, wewe uone yenyewe Njeri, ai mimi si venye nilikuwa naifikiria. Na hata nikitakaje mimi siwezi oa huyu dem kwa sababu mimi sitaki kujiwaste. Kwa sababu hapa hakuna future. We ako but hakuna future. So unaona wewe utoke mtu wako na mimi nimetoka kwa hii side nyingine. Kidogo kidogo hivi si time ime happen. Si kuswitch, time life ime happen.
Swap.
Si ndio? Life ime happen kwa ukiachwa, si kuswap, wewe umeachwa au umeachana, mimi nimeacha ama whatever the case.
Mwezi ni mjinga.
Alafu life ime happen. Miaka imesonga, wewe unadu vitu zako, mimi nadu vitu zangu. Kidogo kidogo hivi 2 years to come napatana na mtu wako. Yule mwenye alikuwa mtu wako.
Ame change.
Sitaki kujua kama amechange. Mimi nimekuja, nakumbuka, kumbuka si tulikuwa tunajuana.
Ama ameiva.
Nakupata?
So si ni marafiki. Wala tunajuana. So hii bond imegrow tu, tunaendelea tukubonga. Kama sijamuona in 2 years, tunaendelea bado mahali tuliachia ama tunaanza upya. Same thing. Wewe upatane na mtu na huko, kwa zile za na yenyewe. Hata si lazima upatane na mtu wangu ati kwa ni switch. But unaona na by the way, si ume move on.
Yeah.
Si ni ex wa mtu mwingine, ni venye tu haujui mtu. So unataka kuniambia sasa utanikasirikia, ati unasema ati juu ulikuwa unakula ule. Because you see, naingiza pettiness kwa sababu sikujatea, naingiza pettiness kwa sababu ya nini future.
Kani hiyo. Just nataka kujitetea tu lakini.
Wewe ni murio wangu, kabisa kabisa. So unamaanisha unataka tu pia furaha zaidi yangu. Na mimi nimepata kenye natakanga. Nimepata perfect match.
So dem yangu.
Tulia, zidi dem yako saa hii time. Kwa sasa unaniambia si ni ex wako, si uliachana na yeye na uka move on. Si ndio?
Ex yangu na nakuonyesha.
Tulia. Uliachana na uka move on. Yeah? So nikuulize, who is the toxic one in this scenario? Juu wewe uliachana, wewe kenye unakuwa nayo ni attachment issues.
Okay, bidhaa mimi na feel, okay. Kwa hiyo agumeiweka hiyo. Sasa ni kama umeipaka hapo mafuta tu yani.
Si mafuta, nimeelezea.
Alafu amemarinate manze mpaka
Yaani ni kama tu Lester Plus. Yaani ni nimekata hapo naipaka tu Lester Plus.
Nimeielezea ile design yenyewe. Kuna juu
Kama hiyo by the way hufai kudeny mtu happiness yake.
kwa sababu mbona wewe hau again unanikataza happiness na hauichukui. So haikufaidi.
Hiyo ni nini? Kama hiyo ukiweka hivyo
Lakini kama ati huyu jamaa ati ameachwa, alafu mimi nimeruka hapo kama super sub, hata mimi kwani nafaa pia hata nyinyi mni question ama mimi pia nafaa niji question ile ya yenyewe.
ina happen.
Mara mingi sana, lakini pia ni juu watu hawakuwa honest na themselves.
Ina happen. Lakini tabia kwa kweli hata mimi.
Skylar, umeona dem na kona furu mpanya na mnatakanga. Lakini character yake, ui, character yake iko na huko in the pits. So after furu mpanya, we character sasa ndio unasikia wenyewe mimi siwe. Hii siwezi. Badala ukuwe honest useme wenyewe hata kubeba atakubeba. Uko wenyewe super. Unajua mimi ukweli ni hii tu niliona na nikafikiria ilikuwa hivi na iko hivi. Na haiwe
Serious but truth,
umiza mtu saa hii kuliko waste 2 years na time, resources, energy.
be honest, wala umewastia time, energy, resources, like wala.
Umiza mtu, the earlier the better. Wewe toka ukie,
Okay.
Lakini hiyo nguvu
the earlier the better.
Unajua ku lakini bidhaa na feel hata bidhaa ni ukweli, kwa kweli.
Buda, ni sawa. Umiza mtu.
umiza mtu yes, lakini at the same time
Una prefer aje? Future, una prefer mtu akuweke 2 years ama 3 years ama akwambie live la mimi sikudai?
okay. Sasa lakini sasa hapa ndo kunakuwa na nini?
Sasa sukuma sukuma.
Juu ujue asukume sukume.
Ka nini? Kanaitwa aje?
Buda,
Azizi, bidhaa nafikiri hata anafaa kuambia.
unajua breadcrumbing vile ni ngumu.
Like ikiwa ni wewe inakuhappenia, una prefer to be honest. Lakini ikiwa ni the other way round, una prefer not to be honest. So una depend.
Okay, acha nikwambie, mimi na feel unafaa tu kuambia msee tu kitu kweli.
Mwambie tu nataka hii na hii na hii.
Like in ukweli hata nikaa tu hata in terms of friendship ya mabro.
Ambie tu kweli.
Ambia tu ukweli.
Nikiboeka niboeke.
Cheki Jasper man, hii cheki Hii kuvaa kinyasa kwa show. Boss ziko nje Jasper.
Tucheze.
Unamwambia like in example, unacheka nini?
Tucheze.
Yeah, yes, example, hiyo ni personal.
Tucheze. Tucheze.
That's so personal.
Na naangalia.
Jeez,
Unaona huyu sasa nilikwambia huyu jamaa
Like
no, Sinic show.
tunafaa tumshu. Huyu.
nani yani
Sumana va mainama, umeona?
Na wewe achungulia.
yani what?
Pata, sumana.
Hiyo tunakaa na tunaweka kaa blooper ile Amgeshi.
Sumana.
Ye behavior.
Sawa.
Ndio hiyo. Ambianga msee kuliko nikange nikionaka tu Jasper na kinyasa na kasirika.
Mwambie tu. Hiyo nayo ni different.
Unajua kuna unaweza niona na msichana ama na marafiki, maboys, ama interactions na watu, unaniona click ya wasee na ukweli ukweli hawa wasee, wewe ukiangalia from lens yenye si ya wivu, kuna maana wanipeleka.
Hakuna. Hii relationship hakuna kwa inaenda.
Lakini wewe kama ni muri wangu, unajua utakuja uniambie nini? Ujamu sijamu. By the way, pale umeuma nje.
Ah, hapo.
Na umeuma nje sana sana, umeuma nje na ni hivyo nitadu.
Nikushow ama sijakushow? Nimekushow. Huko.
Walai.
Unaona kama ni muri wako pia, nataka hivi nijiulize na yenyewe.
Ambia msee ukweli.
Na Skylar ameniambia.
Ambia mtu ukweli. Hata udem yako Jasper. Mimi nakwambia hivi Jasper. Udem yako Jasper. Cheki.
Amenikatia.
Amenikatia bwana.
Na tunajuana.
Najua inakuumiza Jasper, najua unaumia. Lakini acha nikwambie tu saa hii kuliko after 3 years uniambie umegongewa kazi nyingine.
Na wa mandevu.
Ay, ay, ay.
Vile wa mandevu inakujia.
Unampata?
Nasema mtu akifikiria, ati mtu wa pikipiki alisema you can do this.
Na mandevu. Unampata? Hey, you can do this. We can do.
Akaniduia.
Unanipata? Like heri nikwambie saa hii. Like kama ni loyalty, tuko na loyalty ya mabro design. But I give you the facts, man. Ukae ukijam.
Sasa niko na kitu kingine ya kuuliza.
Unaona je, tuanze podcast nyingine ama tuanze?
Ya, iishi, lakini swali ya mwisho tumalize. Tufanye juu ile hii topic tumeisukuma.
Eh, tumesema.
Lakini ni vile inafaa.
Yeah.
Juu nao tumeidunga vile iko.
This is not my stuff.
Imegeuka. So unaona ni kitu umetaja hapo ikanikumbusha kitu. So wewe uliachwa, uligongewa. Lakini before ugongewe, hii period yote umedo life na bibi yako ama na mtu wako, unakuwa marafiki. Nafaa ni cut off bibi yako just because alipeana.
Ah, hiyo sioni kama unafaa kumkata. You
Juu unajua itakubo, like unajua itakuwa very awkward tukipatana the same group. Kama history ya kina Juhus, unaona hiyo itakuwa ngumu sana au click wakipatana, but at the same time sasa kina Abeli wakata acha sele
si itakuwa ngumu. Lakini ufai wezi kosana msee. Like lakini kama hajagonga na sako yetu, kama hajagonga na sako yetu, mimi kwanza hiyo sako itakuwa mbaya.
sako yetu hapana. Sako the shaja.
Lakini kama ni iko nje
Sako yetu huyo msimu mwenye aligonga wewe na yeye
atolewe. Toleni. Lakini kama tili amegonga huko Nairobi, alafu bado kwa group yetu, bado ni best yako. Ni sawa, sina noma, kujeni tu juu sasa.
wewe si mkuwe mabeshte tu. Ni ati mimi nimemaliza na hiyo phase
Hey. By the end of the day kuna vitu kaa nne za patisha watu. Kuna hiyo intimate relationship, kuna friendship, kuna kazi na kuna a lot of things, unaona?
na kazi.
So mimi naweza
Sasa hiyo ndio maturity nilikuwa nakwambia ina take discernment na wisdom ya kujua na by the way pale kwa future nikisema hivi ni inailetaje.
Wisdom.
Unajua pia kuna packaging. Kwa sababu unajua kuna vile naweza kuja nikwambie badala ya kushuku mazi yako nishuku mimi.
ile itagongwa. Kinyambia hivyo.
Juu nitakuwa zile za unajua unaweza kuwa najaribu kuprotect sana, najaribu kumarinate vile. Unaona nishaanza kuprotect feelings zako kwanza. So nikikuja kuileta na ileta na design ya cheki mzee, unajua manzi yako hapana. Manzi yako manzi kuna vile ananikatia.
Pia kuna venye unaweza sema je, packaging, I guess kuna venye una packaging.
Unaona ina sound aje mzee? Hebu iseme ama uisikie.
Ah, lakini mimi nakwambia, mimi nikwambie ya ina gongo, ili itagongwa bro.
Hebu niambie manzi yangu anakutatia.
Ile nakwambia nini Jasper amekuja akanifanya fanya hivi. Ah, nimekushow. Kasi kukataa, ningeigonga hata mimi. Nisha kushow.
Hiyo statement ya mwisho umefail, umeband.
Whatever you want to do with it, do it.
Hapo ya mwisho yenye umeangusha ati hata ningegonga hata mimi.
Lakini acha nikwambie, as long as you know my character, wewe ndivyo unataka kuamua.
Umeband red flag. Red flag. Unajua kwa nini? Future. Wewe mwenyewe unajua ungekubali ungegonga. Unajua kabisa.
I'm a man, hata unajua man desires.
So acha mimi unajua hiyo part, acha mimi nijazie.
Hata nikwambie, hata demu yangu akikushika shika hivi, tambao.
Hiyo part acha nijazie.
Usidanganyane.
Hiyo part hata mwanaume ukifungwa macho na mwanaume akushika utambao.
Kwani wewe ni gay? Ai!
Buda.
Wewe! Wewe! Nimewapata.
Well, no, that's weird. That's try.
Mmetoka kwa closet, mmetoka kwa closet.
Hakuna. Hakuna.
Ndio maana anakuangalia una smile.
What try.
Okay. Kata hiyo kitu bro.
Hakuna.